Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na Surat Ash Shams baada ya kuelezea aya za mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal-qamari idha talaha wan-nahari idha jallaha. Hizi aya tatu tumezielezea vizuri, alhamdulillah. Leo tunaingia katika aya 4, wal-laili idha yaghshaha. Hakuna ubaya kupitia mbio mbio hizi aya zilizopita, kama washamsi kiapo na hapo kwa jua, wa dhuhaha, wengine wakasema ni viapo viwili, na hapa kwa nini dhuhaha, mwangaza wake, its brightness, dhuhaha. Na kwa hivyo mwangaza wake wa jua, hata wengine wakasema dhuha, ambao wakati tunasali salati dhuha baada ya saa 3 4 asubuhi na mapema, baada ya kupanda jua hivi kwa kiasi. Lakini wengine wanasema dhuhaha, yani mwangaza wake mchana mzima mpaka ikaingia usiku, rai ya baadhi ya ulama. Lakini dhuhaha walqamari idha talaha, na kwa mwezi unapolifuatia, walqamari idha talaha, walidhalika tutapata usiku na mchana, yakhlufu al-layl an-nahar, wakadhalika wanahari al-layl yakhlufu, yatluhu, inakuja nyuma yake, inafuatia. Bimaana inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli. Ikhtilafu imechukua maana mbili, ikhtilafu al-layli wan nahari, kukhtilafiana, moja inakuwa kiza, moja mwangaza, moja inakuwa baridi, moja joto, moja inakuwa unaona kila kitu, moja huoni kitu. Maana au nyingine bimaana yakhlufu, inakuja nyuma yake. Yakhlufu yani kufuatia, khalfu nyuma yake. Ikhtilafu al-layli nahari, moja kufuatia nyuma yake, mchana hufuatiwa na usiku, usiku hufuatiwa na mchana wa pili, ila akhiri. Kwa hivyo hapa anaposema, anapozungumza mambo haya mawili yanakwenda sambamba. Walaili idha yakhsha, sura inayokuja kwa sura Layl, walaili idha yakhsha wanahari idha tajalla, wama khalaqa dhakara wal untha. Wadhuha walaili idha saja. Asema ikiwa laili na nahari imetajwa nahari, kwa hivyo wadhuha walaili idha saja, aya zinazofuatia tutakuja kuelezea. Ina maana kwa rai ya baadhi ya mufassirini, ikiwa dhuha imetajwa kwa ajili ya mchana, walaili na usiku, idhan huyu dhuha maana mchana wote. Tueleza sasa hivi kabla wadhuha walaili idha saja. Na anaposema walaili idha saja maana yake nini? Kwa maana ile walaili idha yakhshaha, rasula walaili idha yaghsha. Hapa nini? Walaili idha yaghshaha, imeongezeka ha, tofauti na kule walaili idha yaghsha. Walaili idha saja maana yake nini? Wa usiku unapotanda, kiza chake kikaenea kila pahala. Walaili idha saja, idha adlama washtadda dhalamuhu. Idha saja bimaana idha adlama washtadda dhalamuhu, inapoingia kiza na ikashtadi ikaenea kila pahala kiza chake, ndio maana yake saja. Na hapa yakhshaha inapofunika, lakini hapa tumesema kwa sababu ya ha dhamir, pronoun ya nini, ya neno lilotajwa kabla yake. Neno gani imetajwa? Shams, washamsi duhaha walqamari idha talaha wanahari idha jallaha walqamari idha talaha, tala shams, wanahari idha jallaha, idha jalla shams, wallayli idha yaghshaha, idha yaghsha shams. Na ukizama zote zimekuja kitendo kilichopita, past tense, fi'l madhi, ila hii yaghsha mudhari. Wallayli idha yaghshaha, na dalili ya kuonyesha kwamba nini, kuingia kwa kiza kunaingia tadrijian, kidogo kidogo, shay'an fa shay'an, kidogo baada kidogo kinaanza kuingia kiza. Ukisimama magharibi tofauti na baada ya dakika 7 8, ukitazama Kiza kinazidi kidogo kidogo, lakini mchana jua tu likichomoka mwangaza wote umeshaenea. Ndio kwa hivyo ukasema zote zimetumika fi'il madhi hapa, fi'il mudhari yaghsha, yaghshaha wal-layli idha yaghshaha shay'an fa shay'an tadrijian qalilan ba'da qalil. Kwa hivyo hapa nasema imetumika mudhari. Isitoshe wal-layli idha yaghshaha inakusudia kwamba kiza kinapokuja kikafunika jua ndio ikawa ndio sababu ya kupata mwangaza. Idha yaghshaha, yani umeinasibisha usiku na jua, kwa sababu dhamiri ya shams, walaili idha yaghsha shams kama wanavyosema fasirini. Lakini unapokuja katika sura walaili idha yaghsha, hamna ha walaili idha yaghsha, hapa amma general, inaingia mambo mengi. Yakhsha inafunika nini? Inafunika mwangaza, inafunika jua, inafunika kila kitu, inafunika ardhi, inafunika milima, inafunika kila kitu. Yakhsha, yakhsha kulli shay, inafunika kila kitu. Halafu ndo akasema nini? Walaili idha yakhsha, kinyume chake wanahari idha nini? Idha tajalla, tajalla idha dhahar, ikadhihiri, ikaja, ikatokeza. Hata tulipokuja tukasoma hii tutazidi kuchambua zaidi. Walaili idha yakhsha wanahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha. Kwa nini imetajwa leili kwanza kabla nahar, na kwa nini imetajwa usiku na mchana kabla dhakara wal untha, mwanamume na mwanamke? Anasema kwa sababu walaili idha yakhsha, halafu ndio katajwa nahari, kwa sababu kwanza kimekuja kiza kabla ya kuja jurumi ajramu hizi nyota na jua na kila kitu. Kwanza kulikuwa kiza, kwa hivyo kiza kimetangulia mwangaza, kilikuwa kiza. Kwa hivyo laili kabla nini nahari, nahari mchana mkuja baadaye, baada ya kupata nini, kuumbwa kwa jua na kuumbwa kwa nyota na kila kitu. Na kwa hivyo hilo moja. Na kwa nini basi wama khalaqa dhakara wal untha, kwa nini imetaja dhakar kabla untha? Kwa sababu dhakar kamtangulia untha. Kwanza kaumbwa Adam, kutokana na Adam akaja Hawa. Kwa hivyo hizi za sababu, wallahu alam taban, mpangilio mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala anapanga kila kitu kwa hikma na kwa ilmu na kwa ujuzi kila wake mwenyewe wa kiungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaposema kwamba al-layli inakuja kusema nahari idha tajalla wal-layli idha yakhshaha tajallaha wa yakhshaha, kutajwa kwa mchana na usiku, asli ya wakati alfatra zamania, time ile period of time ambayo inapokuwa jua imekabili ardhi na jua linazunguka na kwenda, washamsu tajri limustaqarri laha, na ardhi pia nazunguka dawaran haula nafsiha, rotation, inajizunguka kwenyewe kwa wenyewe, na at the same time wakati huo inazunguka nini? Inazunguka jua kwa siku 365 na robo siku, na inajizungusha nafsi yake. Kwa hivyo kuna upande unakabili jua ndio inakuwa mchana, na upande unakuja nyuma, yani unazingika na sehemu ya mbele ya ardhi, kwa hivyo inakuwa katika kiza, na katika mzunguko wake unazunguka kinyume na mwendo wa saa, aks aqarib saa, aks kinyume na aqarib saa, anti clockwise direction. Inapokuwa inazunguka mzunguko ule wa spidi yake, na jua linapopiga utaona kidogo kidogo hufichika, ukaingia katika duara yake, ikaja nyuma, upande wa nyuma, sehemu ambayo inopigwa na jua, mbele inakuwa mchana na nyuma inakuwa kiza usiku, na kila ikizunguka kidogo kidogo ilikuwa mchana huingia usikuni, na penye usiku huingia mchanani. Kwa hivyo huingia baina nini? Baina usiku na mchana. Yatlubuhu hafitha, kama ilivyokuja aya, inachukua kwa wepesi kabisa na kuingia na kuingiza kiza. Kwa hivyo unapokuja walaili idha yakhshaha, idha yakhsha shams, na ikapatikana kiza na ikapatikana utulivu, na kiza hichi kufunika ardhi na kila kitu, walaili idha yakhshaha. Alafu kisha baadaye tunakuja nini? Wasamai wama banaha. Wasamai, na naapa kwa mbingu, wama banaha, na kwa aliyeijenga mbingu.
banaha, wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun. Katika aya nyingine, wasamaa banainaha, na mbingu tumeijenga. We binadamu tunajua kujenga? Sikakufundisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajenga pia, eh? Lakini mjengo wako sana mjengo wa Mwenyezi Mungu, eh? Rafaa samaa bighairi amadin tarawnaha, ameinua mbingu bila nguzo zote. Haya, nawe jenga, usitie nguzo hapo. Jenga kipande cha mita 300 400 tu, subutu, simame wapi? Wasamaa banainaha, basi biaidin, tumeizuia antazula, isije kadondoka, antazula, isije kadondoka kakuangukieni. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala, antum ashaddu khalqan, anasema Allah, antum ashaddu khalqan am samaa, nani kiwilili chake maumbile yake magumu zaidi makubwa zaidi, antum au samaa? Mwenyewe utajibu mwenyewe, kakuachia swala tu, lakini anakamilisha maneno, antum ashaddu khalqan am samaa banaha, amejenga yeye. Jawabu ujue mwenyewe, lakini nakwambia amejenga. Hata kwa mwandazimu atakasema mimi ashaddu khalqa kuliko mbingu. Mbingu na wewe nani shadid, nani kubwa zaidi, nani uko juu, nani tabana, bila shaka mbingu. Kwa hivyo mwenye akili yake hana haja hata kujibu, akili tu kwamba naam, Mwenyezi Mungu wewe ndio uliojalia shatu. Kwa hivyo si swala kwamba anauliza hajui, anauliza kwa kutanabahisha wewe, usije ukatakabbar. Mwenyezi Mungu kajenga mbingu, wewe si chochote si lolote binadamu. Antum ashaddu khalqan min samaa banaha. Kwa hivyo anasema fa samai wa ma banaha. Kuna maana moja anasema wasamai wa binaiha, kiapo cha pili na kule kujengwa kwake. Wewe tazama kule kujengwa kwake, na hapa kwa mbingu na kule kujengwa kwake, tazama. Bila shaka ukichukua maana hiyo, hajataja kwamba yeye ndo alijenga, bila shaka utajua yeye ndo alijenga, Lakini wasamai wa ma banaha wa binaiha, na ujenzi wake namna gani, ili ujue utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini wengine wakasema wasamai wa ma banaha, yani mbingu na aloijenga banaha. Anasema kwamba wasamai samai banainaha bi limadha ma, anasema ukitumia neno ma inakuja maana kubwa zaidi. Istikhdamat ya ma bimaana inaingia man liltafkhim watadhim, kuadhimisha yule mtu yule aliyefanya kitendo kile, ma inakuwa kubwa zaidi kuliko man. Lakini man khalas ushasema ni binadamu au Mwenyezi Mungu, man bana as-sama Allah. Lakini nasema ma kwamba sio kwamba ni mjenzi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, bali inaonyesha maana ile ukubwa na adhimu, adhamat as-sama, ukubwa wake na fakhama, yani ukubwa, utukufu wa jambo lile lililotukuzwa likawa juu yetu sisi mwenyewe. Mola mtukufu ndio alijenga. Kwa hivyo ma inakuja maana kubwa. Mmoja akasema kama mmoja Mfalastini huyu mufassir akasema hakuna neno lolote katika Qur'ani kwamba unaweza ukaibadilisha kwa hii maana yake kwa neno jingine. Kila neno pahala pake, herufi yake vile vile alivyokusudia Mwenyezi Mungu. Hakuna uweza kubadilisha kusema hii badala yake hivi. Tunakurubisha maana tu tukasema na hii biqasdi, kwa kusudiwa kadha, wallahu aalam. Lakini kila mmoja pahali pake. Aliposema wama banaha, ma inajulikana kitu kisichokuwa na uhai hutumika mara nyingi. Ma hadha, ni kitu gani hiki? Lakini ukimwona mtu utasema man hadha, nani huyu mtu? Man. Sababu ikiwa mtu unasema man hadha, na ma kwa kitu kisichokuwa na uhai, anakwambia la, kitu kisichokuwa na uhai pia na ma hutumika badala ya man, kwa kukiadhimisha kwa kikubwa. An-nahwiyun, watu wa nahwi na sarf, wanakuambia ma inaleta maana ya man ndani yake na zaidi, kwa kuadhimisha, sio kwa kugeuza kitu chenye uhai kikawa kitu kisichokuwa na uhai, la. Na dalili Mwenyezi Mungu amesema sehemu nyingineyo, amesema nini?
Fankihu ma taba lakum minan nisa, haya weni wanaokupendezeni wanawake, fankihu ma taba. Kwa hiyo hajasema man taba lakum, hajasema man. Kwa hivyo man sio lazima, Mwenyezi Mungu anatumia sehemu kadha wa kadha ma bimaana adham kuliko nini. Chukueni fursa hii, bado ma kubwa zaidi kuliko man taba. Ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Halafu akasema katika aya nyingine, bibi mamake Bibi Maryam alipomwomba Mwenyezi Mungu nipe mtoto ahudumie Baitul Maqdis, lakini alipozaliwa akazaliwa ni kamzaini, wada'tu wa untha, wakasema walaysa dhakaru kal untha, mimi nilikuwa nataka mtoto wa kiume, ya Rabbi umenipa mtoto wa kike. Na mtoto wa kiume si kama mtoto wa kike bwana. Mtoto wa kiume na huduma, anaweza kukuhudumia msikiti wako akafanya kazi zote kwa ajili yako ya Rabbi. Walaysa dhakaru, wallahu a'lamu bima wada'at, hajasema biman kwa binadamu Bimaria alipozaliwa bima. Kwa hivyo ma hutumika Qur'ani sana. Kwa hivyo yule aliyosema, kama mmoja aitwa Bassam Jarrar Mfalastini, anasema la, hakuna maana, kila neno ile na maana yake. Na kwa hivyo ikiwa ma imetumika ina maana ma kwa maana nyingine zaidi, kwa sababu ukisema man na ma, man nini? Man hadha, hadha rajulun, man kwa sababu ya binadamu, hadha Muhammad, hadha Said, man hadha. Lakini unaposema ma hadha, kwa yule yule mtu unaweza kuitumia ma, atakwambia hadha muallimun, hadha muallimun, mudarrisun, hadha bannaun, mjenzi, kutaja ile kazi yake, mihna yake, kazi yake, ile sifa zake za huyu mtu. Man hadha, hadha saidun. Ma hadha, hadha muhandisun, engineer, unapotumia ma. Kadhalika sifa za Mwenyezi Mungu kubwa, unapoona iko wa samaa wa mabanaha bimaana nini? Kwamba binadamu Mwenyezi Mungu ndio aliyejenga kwa sifa zake za utukufu, za adhamatihi wa kibriyaihi wa hikmatihi wa ilmihi wa qudratihi, zote zinaingia katika ma wasamai wa mabanaha, kwa hikma yake na kudra yake na uwezo wake na ilmu yake na ujuzi wake na kila kitu kinaingia bima. Kwa hivyo ma am, ama ukitia wasamai wa man banaha, khalas umetaja kama Mwenyezi Mungu na kujenga tu, lakini yale yaliyosababisha mpaka ujenzi ukawa hali ilivyo mbingu na unavyoiona inaondoka maana yachia hivyo ma kwa utukufu zaidi, wallahu a'lam. Ha, wasamai wama banaha, na aliyeumba kwa ujuzi wake mkubwa na uwezo wake mkubwa. Naam. Na tulipokuja sisi katika kuelezea wasamai wa mabanaha, tunasema nini? Kwamba mbingu imeinuliwa juu, kitu gani kinachozuia kisianguke? Nasema gravitational force, force ya gravity inazuia, eh? Au nguvu zilizokuweko, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu wa juu yetu wote huu umeshikamana. Unaona ardhi yetu imeshikamana na planets nyinginezo kwa kwani, kwa nguvu za smaku za nini za jua, gravity ya jua. Kwa hivyo hizi sayari tisa zinazunguka katika mwendo wake duara, haziwezi kutoka katika pahala pake kwa ule mvuto wa jua na watoto wake. Zote hizi planets zote, ardhi, Mars, Jupiter, Uranus, Neptune, Pluto, zote hizi ni sayari ambazo zimeshikamana na nini, na jua kama vitoto vyake, na vitoto vyake haviwachi kabisa, power of gravity. Nasema siku tupotokezea hata ili jua limekamatana solar system yetu yote hii na vitoto vyake ya Jupiter wote hawa na familia wenziwe chungu zima, solar system yote mamilioni kwa solar system katika galaxy yetu hii Milky Way. Sasa hizi zote zimekamatana kila moja na hiyo galaxy yote hii iliyokamatana na solar system mamilioni kwa mamilioni solar system, hiyo galaxy imekamatana na galaxy wenziwe na galaxy zote kama kwamba nini shabaka, nini wavu umeunganishwa huku na huku, zote zimekamatana pamoja. Lakini siku tupokuwa kama nini Inasema samaa banainaha biaidin wa inna la musiun, na sisi tuko katika kupanua na kuipanua, itafika hadi itaachana gravity, isiwe power yake kukamata. Mfano sumaku ukiweka msumari karibu inashika, ukiweka kile ukisogeza mbali kidogo inashika, inashika mpaka inashindwa kushika, khalas. Field yake, magnetic field yake imekwisha pale, nguvu za kukamata sumaku imekwisha kwenye nini, around pale, na unaweza ukaweka karatasi ukatia chenga chenga iron powder na chini ukaweka sumaku, halafu piga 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 piga, inatawanyika. Lakini utaona inafika mwisho duara ya nini, nguvu zake upewa kufika kwake. Hata jua linapozama upewa nguvu zake na mwangaza wake kwa sisi kuweza kuona, kila likizidi kuzama mpaka inaingia kiza kiza kidogo kidogo, mpaka inafika hadi mwangaza wake, upeo wa mwangaza wake, field yake ile mwangaza unaishia pale. Kwa hivyo itakuja siku wa inna la musiun, tuko katika kuipanua, siku itakapoachana ikawa sumaku yake nguvu zake gravity haiwezi kufika huko, hapo ndio mlipuko mkubwa jamani. Allahumma arzuqna husna khatima al-qabul, Allahumma arzuqna husna al-khatima al-qabul. Wallahu alam. Taban haya maelezo wanaeleza wanasayansi namna gani ulimwengu unavyokwenda. Kwa hivyo utaona kwamba hapa wasamaa wama bana wasamai, kiapo siku zote tena kasra, walaili washamsi walnaziati, wasamai wa binaiha, bimaana wama banaha, ule ujenzi wake utizame tu uone utukufu wa Mwenyezi Mungu, au wama banaha, ujue Mwenyezi Mungu ndio aliyejenga. Wal ardhi wama tahaha, na ardhi anasema na ardhi wama tahaha, na aliitandaza, maddaha wasawaha, ameipanua na ameitandaza. Wal ardha waja'alna al-ardha alam naj'al al-ardha mihada mumahada, imewekwa imetengenezwa kwa ajili ya wewe binadamu kukaa. Basataha bisata, kama busati imetandikwa watu wakae, na wewe umetandikiwa ardhi hii ipate kukaa. Maanake tahaha au dahaha, imekuja pia maana moja, takriban walivyosema dahaha, tahaha, sawaha, jaalaha mustawiya, iliyo nini, iliyonyoshwa. Tayib, halafu hapo iwe nini bima tahaha, sio kwamba imenyoshwa tu, imetandazwa na ikaijalia iwe nini, tasluhu almaishata fiha alaiha, ili nini iwezekane maisha ya watu na kila kiumbe chenye uhai kuweza kuishi katika ardhi hii. Wal ardhi wama tahaha, ikiwa binadamu, ikiwa wanyama, ikiwa miti, ikiwa yote hivyo Mwenyezi Mungu amefanya kwa ajili iweze kukaa kuishi au viumbe walivyoumbwa juu ardhi hii. Kwa hivyo wal ardhi wama tahaha, inabakia hasa hapa wa nafsin wama sawaha. Kiapo hichi tutakiacha inshallah, tuendelee. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.